Ambao ni vizuri nao wakawa taken on board kwenye process, sababu wakiachwa hivi viwanda havitakuwa na maana. Position yao Watanzania wengine wa vijijini huko waliko huko ni nini kwenye mchakato huu? How do we position them? Kwa sababu inaweza ikabaki kuwa ni wimbo halafu wao wakajikuta wameachwa pembeni kabisa. Mimi nitawapeni mfano pale kusini, mimi natoka kusini, Lindi na Mtwara kuna gesi na mafuta, ndio mazungumzo yaliyopo. Hili jambo liliporuhusiwa kuzungumzwa, lilizungumzwa kwenye toni ambayo watu walianza kuona gesi na mafuta yanaanza kutoka kesho, na kuna watu wakaanza mpaka vurugu, gesi yenu imeshaondoka, haya imeshafanya hivi. It was wrong communicated, kiasi kwamba kuna watu waliacha wakaanza kukata mikorosho yao, wanasema bwana, kuna gesi na mafuta, badala ya kuambiwa ukweli kwamba pipa la kwanza la gesi litatoka, Magufuli anaondoka. Watu sasa, haya ndio ambayo role ya media yetu kwenye kutuleta pamoja, kutupa common understanding, common direction ambayo kwa pamoja na serikali wanashirikiana, na ndio hapo inakuja ile role ya pila ya nne ya media kwenye nchi yetu.